Anza safari ya kuendelea mbele kukimbiza ndoto yako. Chase your dream. Chase your dream. Mabibi na mabwana, maisha ya kawaida, ndoto lazima ukimbie uende kwenye reason, kwenda kwenye kusudi, sio uende hivi. Safari ya kuendelea mbele kwa nguvu. Biblia inasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Una kiwango cha anointing, kiwango cha upako unataka kufikia, lazima uende kwa nguvu. Na Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, unapatikana na wenye nguvu ndio watakaoteka. Lazima uwe na nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kifedha, nguvu ya kibiashara. Lazima ukimbize ndoto yako. Ukimwona mtu ambaye ana muda wa umbea, ana muda wa masengenyo, hakimbizi ndoto. Wale ambao tunakimbia kwenda kwenye kusudi, hauwezi kuwa na hiyo nafasi. Ukimwona mtu ana bla bla nyingi, mwache. Lakini mtu anayekimbilia ndoto, ukimwangalia utajua tu kwamba huyu jamaa anakimbilia ndoto. Na mimi nakuomba tafadhali, chase your dreams. Tafadhali kimbiza ndoto zako. Muda unapita mno. Chase your dreams. Kimbiza ndoto zako. Acha watu wakutafute, wakualike hapa. Jamani, mwaliko huu ningeweza kuja, lakini ninakimbiza ndoto yangu. Niliweka kwenye karatasi ya mwaka huu na kuifungia kwa mafungo. Nimeandika, nataka kujenga. Oh my God, ninaikimbiza ndoto hii mpaka nifikie mahali ambako Mungu amekusudia mimi kufika. Asikubabaishe mtu na maneno ya kukupoza. Washindi wachache walio na marathon, walio na mbio za kuikimbilia ndoto, ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Chase your dream. Ikimbize ndoto yako, maono, mambo ambayo Mungu amesema na maisha ya kwako, na wewe pia Mungu akuonekanie. Lakini nataka kusema uwe na hakika wakati unakimbilia kusudi katika maisha yako, usipoenda kwa hiari yako utalazimishwa na mazingira kama Yusufu na Musa. Uwe na hakika wakati unakimbilia kusudi katika maisha yako, usipoenda kwa hiari yako utalazimishwa na mazingira kama Yusufu na Musa. Utalazimishwa na mazingira kama Yusufu na Musa. Naomba uweke pale lile bango la Yusufu na Musa. Nachotaka kuzungumza hapa, anasema Yusufu ndiye wa kwanza amebeba kusudi kwenye maisha ya kwake, kusudi la kuilisha dunia, kusudi la kuwalelea ndugu zake, ni kusudi la Mungu. Alimwambia Ibrahimu, nitawapeleka watu hawa katika nchi ya ugeni, nao watakaa huko kwa miaka 400. Ni kusudi. Lakini Yusufu amefika mahali amelegea legea kwa sababu ya msimu wa juisi nyumbani kwa Potifa, na ghafla amekutana pia na yule mama pale, a very beautiful girl. Lakini alipokuwa anajaribu kujisahau, Biblia inasema ya kwamba Mungu alitumia nguvu ya kumtoa Yusufu katika nyumba ya Potifa, na akamtoa kwa kusingiziwa kesi ya ubakaji. Unaona hiyo shughuli hapo wanavyopambana na huyu mama Potifa. Lakini alikuwa ameshafika Misri, alikuwa ameshatulia kwenye nyumba ya Potifa. Na hapa nataka kusema nini? Nataka kusema kwa uchache, kuna watu ambao Mungu amewapa tu dalili za baraka au dalili tu za huduma. Yaani ndio Mungu anaruhusu hiyo dalili ya kibiashara kwenye maisha ya kwako, na umeridhika, hutaki kutoka pale kwenda kwenye next dimension, kwenda kwenye next level, uko pale pale, umeridhika. Na kuna watu wanaoishi katika kuridhika kwa kiwango cha hali ya juu sana. Hawataki kwenda kwenye fikra na kiwango kingine cha kufikiri, wanabakia pale pale. Na Musa hali kadhalika, huyu hapa upande wa pili, huyu ni Musa. Anakimbizwa na kesi ya mauaji kutoka Misri. Askari wa Farao wanamtafuta Musa wakate kichwa. Mungu ameruhusu. Kwa nini? Amekaa pale Misri, anajiona kwamba ameshafika. Anaenda kuhamua na kufanya mauaji ya kujaribu kuamua watu na kuona kwamba naweza nikawaondoa kwa upanga wangu, na hajajiandaa, hajapita kwenye, sio msimu, sio wakati. Kusudi lipo, lakini sio msimu wake.
Kwa hiyo Mungu alimuondoa wakati ule Musa akiwa na hayo ambayo alikuwa ameyabeba kwenye maisha ya kwake. Nataka kusema nini hapa kwa haraka? Kutoka kwenye nguvu kubwa fulani kwenda kwenye nguvu nyingine ni jambo ambalo linatupasa sote. Na Mungu amesema anatuinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Na ninajua kwamba asubuhi ya leo yule Mungu aliyemtoa Ibrahimu akampeleka kufanyika kuwa baraka, na mimi nataka nikuombee asubuhi ya leo, Mungu akuinue na akufanye kuwa baraka. Washindi wachache wangesema amina, alafu ungempigia Bwana. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.